Trophy ni ngumu kiasi gani? Una hali mbaya kiasi hiki, una alama 6, unahitaji kubaki ligi kuu, umesajili katikati ya dirisha hili la usajili, katikati ya ligi, na unahitaji, una malengo makubwa. Inaweza kuwa vigumu kiasi gani wewe kusonga mbele na kubaki katika yale malengo yako makuu ambayo unakuwa nayo kitaalamu kabisa?
Ugumu wa kwanza, yeah, of course. Ugumu wa kwanza ambao nauona upo katika eneo la coaching, eneo la benchi la ufundi ambalo naongozwa na Mserbia Vladislav Heric. Huyu ni mwalimu mpya ambaye ametoka kutangazwa siku za usoni, ambaye ana jukumu kubwa sana la kuiunganisha timu, ana jukumu kubwa sana la kuifanya timu iweze kupata matokeo, na pia ana jukumu kubwa sana la kuwafahamu wachezaji ambao wamesajiliwa takriban 22. Kwa mazingira ya ugumu wa kwanza kabisa nauona upo upande wa mwalimu Heritier ambaye amekabidhiwa usukani ambao ni mgumu mno kwa sababu ya alama ambazo KenGold wanazo na kikosi kipya ambacho amekabidhiwa kwa asilimia kubwa. Hata yeye mwenyewe atakuwa na wakati mgumu kwa sababu katika uwanja wa mazoezi atakuwa anaunganisha timu na pia katika uwanja wa mechi pia atakuwa anaunganisha timu ili iweze kupata matokeo. Hata katika mchezo wa jana, mimi naweza nikasema wale Family Football wamecheza vizuri zaidi kuliko KenGold. Wamecheza vizuri sana licha ya timu ambayo haikupangwa. Timu ambayo ilikuwa imepangwa ni inaitwa Real na Konde.
First choice ya kwanza ilikuwa ni Tanzania Prison.
First choice ilikuwa Tanzania Prison, second choice ilikuwa na Konde, second choice ndo hao
Third choice.
Family.
hao Family Football. Lakini ukitazama mazingira hata hao ambao wameenda kuchukuliwa tu, jamani twendeni mkatupatie mechi ambayo tayari tulishaiandaa. Kwa bahati mbaya hawa wenyeji wetu, wageni wetu hawajaja, lakini bado unaona kuna utofauti mkubwa ambao KenGold hawakuonyesha licha kuwa na kundi kubwa la wachezaji ambao wamewasajili. Naamini mwalimu Heritier kutazama zaidi matokeo kama ambavyo watu wengi labda wanatazama kwamba wacheza na Family Football, KenGold watakiwa washinde labda mabao 5 au 6 au 4, kwa sababu sio timu ambayo ina level kubwa ya ushindani, ni timu ya mtaani. Lakini mwalimu labda lengo lake alikuwa anataka kuwatazama kina Selebwenzi, kina Kevin Yondan, kina Ernest Morrison, mdogo wake Bernard Morrison, wanafanya nini uwanjani, atawatumia vipi katika michezo ya ushindani. Kwa hiyo ugumu wa kwanza ya Simba pamoja na Kelly ni ugumu ambao unaelekezwa moja kwa moja kwa benchi la ufundi ambalo litakuwa na wakati mgumu kupata kikosi cha kwanza, litakuwa na wakati mgumu kushindana na timu ambazo tayari zimesha settle kwa asilimia kubwa.
Benchi la ufundi.
Ni kikosi gani, timu gani kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara imebadilisha wachezaji wengi katika dirisha dogo la usajili msimu huu?
Ken Gold.
Ni KenGold. Hao wengine wote tayari kuna chemistry, kuna combination na timu na inacheza kwa kupata matokeo na si tena kutafuta muunganiko afu wakati huo huo wa mashabiki pamoja na mwekezaji anasubiri matokeo. Kwa hiyo wakati mgumu nauona zaidi kwa upande wa mwalimu, na ni bahati pia kwa upande wa mwalimu kwa sababu nadhani watakuwa wametazama historia yake ya huko nyuma alipotoka. Amedumu sana katika soka la South Africa. Amedumu Cape Town, Chippa United, amezifundisha hizo timu. Na katika CV yake moja ya mstari ambao umeweza kumnogesha mwekezaji wa KenGold ni kocha ambaye ameweza kuzinusuru timu 9 kutoshuka daraja. Pia ni kocha ambaye ameweza kuzipandisha timu 2 kutoka daraja la chini kuzipeleka daraja la juu. Huo ni mstari ambao naamini mwekezaji wa upande wa KenGold ameweza kusimamia.
Kwa ni master kwenye hilo eneo na amekuja kwenye eneo lake.
Yeye ni master eneo lake. Kwa hiyo unaweza kuwa huo mstari ameusoma kwa sauti, ndio maana ameweza kumkabidhi jukumu hilo Henry chukua kocha wa KenGold.
Kwenye soka letu tunaweza tukamfananisha na kocha Julio.
Hapana, Julio hawezi kufananisha, ni Fred Felix Minziro. Julio ni timu moja mbili ambazo ameweza kucheza.
Lakini naye pia anakuwa na uwezo wa kuzisalisha.
Yupo katika hiyo list.
TV3, TV3.